Ujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja. Ni Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea katika uwanja wa Uhuru, wenyeji Kino Boys ama KMC wakiwakaribisha walimamiwa ama Mtibwa Sugar kutoka mkoani Morogoro, na matangazo haya utayapata kupitia hapa hapa Henge TV. Ni matumaini yangu kuwa hapo jana tumeshuhudia kabumbu swafi katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini leo tupo hapa katika dimba la Uhuru kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea hapa katika dimba la Uhuru, wenyeji KMC wakiwakaribisha Mtibwa Sugar, na ikumbuka kuwa mechi ya mwisho ya KMC alicheza na Azam FC na mtanange ulimalizika kwa Azam kuibuka na ushindi wa bao 2-1 katika dimba la Azam Complex Chamazi, huku katika upande wa Mtibwa Sugar yeye alicheza na Mbeya City katika dimba la Manungu Tuliani na Mtibwa Sugar kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kujizolea alama tatu dhidi ya Mbeya City. Na ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Mtibwa Sugar yupo nafasi ya 9 akiwa na alama 27 michezo 22. Leo anacheza na KMC ambaye yupo nafasi ya 12 alama 24 michezo 22. Kileleni kule kuna Young Africans mwenye alama 57 michezo 23, akifuatiwa na Simba alama 49 michezo 23. Huku chini kabisa kuna Mbeya Kwanza ambaye yupo nafasi ya 16 nafasi ya mwisho akiwa na alama 21, akifuatiwa na Ruvu Shooting mwenye alama 22 michezo 22. Matangazo haya yanakujia popote pale ulipo hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, na moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, na ikiwa ni mchezo mzuri ambao unawakutanisha Mtibwa Sugar na KMC, KMC wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Mtibwa Sugar, na kikosi kilichoanzishwa kilichopo mpaka sasa hivi katika dimba hili la Uhuru kwa upande wa Mtibwa Sugar ni Kisubi na mwana Frank Isa Masai, Dickson Nyagi, Ismail Ndemla, Mayanja, Hila Hilika pamoja na Makanga. Katika upande wa substitution Manasili Sultani, Masenga, Majogolo, Chota, Mkele, Bobani, Abutrika pamoja na Awadhi. Kocha mkuu ni Thalumu Mayanga akiwa akisimamia vyema kabisa kikosi hiki kuhakikisha kuwa na leo wanajiondolea ama wanaondoka na alama tatu katika dimba la Uhuru dhidi ya KMC, ama watapata hata alama moja waweze kugawana ugenini huku. Na katika upande wa KMC ni Faruku Shikalu, Kevin Kijili, Nickson Kibabage, Sadala Lipagwile, Abbas Kapombe, Jini Mugileneza, Hassan Salomo, Manuel Mvuyekule, Mateo Simon, Kenny Mwambungu, Milaji Madenge. Katika upande wa substitution kuna Kaseja, kuna Ramadhani Kaseja namba 1, Ramadhani Nasolo, Salumu Gambo, Samata, Abdul Masudi, Charles Ilanfya, Cliff Buyoya pamoja na Abdul Hassani. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha KMC kilichoanzishwa leo na mwalimu katika harakati za kuivaa Mtibwa Sugar kuhakikisha kuwa wanajizolea alama tatu katika dimba hili la Uhuru wakiwa wenyeji wa mchezo. Na matangazo haya yanakujia moja kwa moja popote. Mashabiki waliojitokeza sio wengi kivile, lakini ni wale mashabiki ambao wanapenda kuangalia pila ama wanapenda kuangalia burudani ya mpira wa miguu ni wale waliojitokeza. Na ukiangalia jukwani, jukwaa kuu kule limepambwa na watu maarufu kabisa, watu wazito wamejaa kwa ajili ya kushuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea hapa katika dimba la Uhuru. Na matangazo haya yanakujia popote pale ulipo, na kama haujasubscribe basi bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka la Tanzania. Jana tumeshuhudia mechi safi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Leo Simba akimaliza full time mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, lakini leo tupo hapa katika dimba la Uhuru kwa ajili ya kukuletea matangazo mengine ya moja kwa moja, ikiwa ni KMC akiwa ni mwenyeji akimkaribisha Mtibwa Sugar. Je, nani kuibuka kifua mbele? Yote hayo yatapatikana ndani ya dakika 90 za mwamuzi. Mpira ndo hapo, kipenga cha mwamuzi tayari kishapulizwa kwa ajili ya kuanzisha safari ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Wanaokanyaga mpira ni KMC ambao ndo kwanza wanaanza mpira. Wanaanzisha nyuma kwa Kevin Kijili, huku Nickson Kibabage, kwake Nickson Kibabage anapiga ndefu huku mpira unatoka nje ikiwa ni Free kick katika upande wa Mtibwa Sugar, mpira unatakiwa kupigwa kuelekea katika lango la KMC, na moja kwa moja na mkabidhi kijiti Manuel Peter kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja kama msimulizi ya sauti kutoka hapa katika uwanja wa Uhuru. Usiondoke.